Children, today,
Naomba tusikilize stori moja.
let's listen one story.
Ni stori ya watoto wa familia moja,
It's talking about a story of children of one family.
mtu na kaka yake
One guy with his brother,
na kadogo kao kamoja kadogo.
with a young brother, a little one.
Siku moja
One day,
mama yao aliwapikia keki moja nzuri.
their mother cooked for them a good cake.
Nadhani ilikuwa ni siku ya Christmas au ilikuwa ni siku ya Pasaka
It was a Christmas day. It was a Passover day.
au ilikuwa ni siku ya birthday ya mmoja wao
Maybe it was the best day of one of them.
au ilikuwa ni siku ya mwaka mpya
Maybe it was a new year.
au ilikuwa ni siku ambayo wageni walikuwa wanakuja hapo kwao
Maybe it was a visitor's day who were coming at their home.
au ilikuwa ni siku ya watoto wametoka likizo kama sasa hivi ambavyo watoto wengi wametoka likizo wako nyumbani.
Maybe it was the day when the kids were up for vacation, like this moment.
Kwa hiyo mama akatengeneza keki.
So their mother prepared for them a cake.
Yawezekana walikuwa wamefaulu vizuri katika mitihani yao,
Maybe they did better in their exams.
wamepata wastani mzuri kila mmoja.
Maybe they got very good average.
Basi akawapatia ile keki, akamwambia hii hapa keki ni ya kwenu wote,
So she gave them that cake and she told them that this is for you all.
mtakula mkishaamka, maana sasa hivi ni muda wa kulala.
You shall eat. For this moment is time for sleeping.
Basi watoto wote wakaenda kulala.
So all children went to sleep.
Usingizi ulikuwa hauendi kwa kweli,
When they were in deep asleep,
wote wanasubiri ule muda wa kuamka ufike.
waiting for that moment to reach.
Na ule muda ulivyofika, yule mkubwa akamsha wadogo zake, haya amkeni, amkeni,
When that time reached, the elder one awaked the young brothers.
twendeni tukale keki yetu.
Let's go to eat our cake.
Walipofika pale sebuleni,
When they reached the sitting room,
wakaikuta ile keki imewekwa mezani
they found that cake on the table and a knife beside.
na kisu kiko pembeni na vile vistiki vya kuokotea nani vipande vya keki viko pale
Even the toothpicks were there.
na ile uma iko pale.
And also the forks were there.
Alafu kuna maandishi yameandikwa pembeni,
And also there is something beside.
gawaneni.
Just divide each other.
Basi yule mkubwa akasoma akasema, kumbe ni swala la kugawana.
So it is just a matter of dividing to each other.
Kachukua zake kisu kasema tukate kwa pamoja.
He took the knife and said, let's we cut together.
Wakakata kwa pamoja.
And they cut at once together.
Baada ya hapo yule mkubwa sasa akasema ngoja niikate vizuri.
And then the elder one said, let me just break it to a well.
Akachukua sahani tatu akazipanga pale mezani.
He took 3 plates and they arranged them on the table.
Akakata kakeki ka kwanza karobo.
And he cut a small quarter of the cake.
Akakata kakeki ka pili karobo.
And also he cut another piece.
Afu akawaambia wadogo zake,
And he told his young brothers,
sasa wewe kwa sababu ni mdogo,
whereas you are still young, this one is not for you.
hii inakutosha. Na wewe uliye mdogo mwingine, hii inakutosha.
And the one who is younger, this one is enough for you.
Hii nusu iliyobaki nitakula mimi mkubwa.
The half which has remained, I shall eat the elder one.
Yule mdogo akaona hii haiwezekani.
And the young one said it is not possible, and started crying.
Akaanza kulia. Huyu wa pili akaanza kulalamika, kaka hapana,
And the second one started complaining that, look, my brother, it's not good.
mimi hainitoshi.
This one is not enough for me.
Niongeze kutoka kwenye ya kwako hiyo.
Just add me from yours.
Mbona sisi huwa tunagawana sawa?
Why? Why we are used to divide ourselves equally?
Yule mkubwa akasema, mimi ni mkubwa,
But the elder one said that I'm elder.
Nyie ni wadogo, iye inawatosha hiyo kidogo kidogo, nyie inawatosha.
You are young ones. The small ones are enough for you, but my stomach is big.
Mimi tumbo langu ni kubwa na mimi nimeshaenda sekondari sasa hivi.
And I'm in second now.
Wale wadogo hawakuelewa.
The young ones did not understand.
Kadogo kanalia tu, kaka, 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 nipatie, nipatie.
The young brother is crying, brother, brother, just give me, just give me.
Kaka anasogeza pembeni tu, mkono mmoja umezuia, mwingine umekumbatia keki.
And the brother is taking it. And one hand is blocking them and one hand is holding the cake.
Wakati anataka kuanza kula,
When he wanted to start eating, and the mother entered.
mama akaingia. Akamwambia, kwa nini nasikia kelele hapa ndani?
Why am I hearing noise inside here?
Yule mdogo akasema, kaka anatudhulumu keki yetu.
The young one, he has taken our cake.
Hiyo keki tunatakiwa tugawane, yeye anatudhulumu.
That we need to divide that cake for ourselves, but he has taken for himself.
Na kaka anajitetea anasema, mimi mama ni mkubwa, wao ni wadogo, hizo zinawatosha.
Even the brother is saying that I'm elder than them. That small one is not for them.
Lakini mama akawaambia neno moja.
But his mother told them just one word.
Katika kila kitu tunachopewa
In everything that we are given,
tunatakiwa tuangalie wenzetu kabla yetu kwanza.
we need to see our fellow first before ourselves.
Akamuuliza ule mkubwa,
And he asked the elder one,
wewe uliye mkubwa,
the one who is elder,
kwa nini hujawaza kama mimi mama sijala?
oh, why didn't you think that I as your mother haven't yet eaten?
Wewe uliye mkubwa,
The one who is elder,
kwa nini umewapatia huyu anayefuata na mwenzake zinazolingana?
why did you give you the young brother the equal portions?
Kwa nini usingekata robo tatu, robo robo tatu na moja ukasema ibaki ya mama?
Why didn't you cut three quarters so that you may remain with one for your mom? Your mom?
Au kwa nini usingekata theluthi ili zitoke mara tatu?
Why? Why didn't you cut one quarter of to get three pieces?
Yule mkubwa akasema, mama,
The elder one said, "Mom, it's really that I am wrong.
kweli nimekosea, sijawajali wenzangu,
I did not consider my fellow.
nimejitazama mimi mwenyewe na nikaangalia njaa yangu mimi mwenyewe na ile uroho niliyokuwa nao mimi,
I've just looked at myself and looked at my hunger and also look at my selfishness.
nikasahau kuwatazama wadogo zangu kwamba na wao walitakiwa kula sawasawa na mimi,
I did not look for my young brothers that they are also were supposed to eat like me.
na kama ingekuwa hawawezi kumaliza hicho kipande kikubwa,
If they couldn't be able to finish the big portion,
wao ndo walikuwa wanatakiwa waamue kunipatia mimi kaka yao,
they were to decide to give me as their brother,
na mimi sio kuchukua kwa lazima.
not to take for by force."
Katika kitabu cha Mithali 19 fungu la 17,
In the book of Proverbs 19, verse 17, the Bible says,
Biblia inasema, amhurumiaye maskini
"He that has pity upon the poor lendeth unto the Lord, and that which has given will he pay him again."
humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Sisi kama watoto kwenye maisha yetu huko nyumbani,
As children, in our lives at home,
mara ngapi tumekula chakula kingi mpaka tukakimwaga kingine,
how many times we have eaten a lot of food and also pour it,
na wakati tunajua kuna majirani zetu ambao hawajala?
while knowing that our neighbors haven't yet eaten?
Mara ngapi
How many times
tumeficha vitu vizuri ambavyo tumepewa na wazazi wetu
we have hidden good things being given by our parents
na tukavishiriki sisi peke yetu,
and also use it on our own,
na hatukuwatazama wengine wale wale maskini walioko pembeni yetu?
but we will not look unto the poor who are beside us.
Mungu anatuambia ya kwamba tutakapomsaidia mmoja, tumemkopesha nani?
God is telling us that when we help this one, we have learned who?
Tumemkopesha Mungu.
We have lent unto the Lord.
Na kama umemkopesha Mungu,
And if you have lent it to the Lord, when God pays you,
Mungu akikulipa atakulipa mara makumi,
he shall pay you 10 times, 100 times, 1,000 times,
mara mamia, mara maelfu, mara makumi elfu, mamia elfu,
10,000 times, 100,000, and millions and millions.
hadi mamilioni na mabilioni. Kwa hiyo leo tunajifunza ya kwamba tunapopata kitu kidogo
And today we are learning that when we get a small thing, let's we divide equally to our fellows.
tujaribu kugawana na wenzetu. Tusijilimbikizie sisi peke yetu,
Let's we not take it for our own only.
tujaribu kukitoa na wenzetu waweze kupata mibaraka.
Let's we offer to others.
Basi kwa wale ambao wameelewa na wanasema kuanzia leo tutabadilika,
Those who understood and they are saying, from today we shall change.
tusimameni tuweze kuomba kwa pamoja.
Let's arise to get a word of prayer.
Basi tuombe.
Let's pray.
Mwenyezi Mungu mtakatifu uishie mahali pasiri juu mbinguni,
Our holy God who live above in heaven,
tunasema asante kwa somo zuri ambalo umetupatia.
we thank you for a good lesson that you have given us.
Umetufundisha ya kwamba
You have taught us that
Tuwatazame wengine kabla ya kujitazama sisi wenyewe.
We have to look unto others, not only ourselves.
Na tunaomba Roho wako Mtakatifu akatukumbushe kila mara.
We are requesting the Holy Ghost to remind us every, every time.
Tunapopata kitu, tutazame wengine.
When we get something, as we look unto others.
Tunapopata kitu, tutazame kazi yako.
When we get something, let's look unto your work.
Tunapopata kitu, tusijilibikizie na kuwa wachoyo.
When we get something, let's we not take it for our own and be selfish.
Tunaomba katika jina la mwanao Yesu Kristo.
We pray in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.